Imekuwa nini ndio maana
Sasa
basi unaamini mnastahili, kama mnastahili zaidi ya hivi.
na bahati nzuri takwimu zinaonyesha baadhi ya matukio ambayo yametukosti sisi kama club, na sisi tunaendelea kuheshimu sheria na kanuni na uendeshaji wa ligi yetu, lakini.
Aibu utaona wewe, ndicho ambacho amekifanya mzee wa Saluti.
Yes. Yeah.
Jezi yake Simba bingwa 25 26, aibu utaona wewe. Mzee wa Saluti, kwema?
Kwema kabisa, alhamdulillah, tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Yes.
Ukuona aibu kuprint hiyo Simba bingwa?
Hapana. Simba bingwa mpaka sasa hivi. Yaani mpaka si ligi imeisha, Simba bingwa.
Bingwa nini?
Aha, ndio nilikuwa nataka uje hapo sasa. Unakumbuka TP Englebert Mazembe alipokonywa pointi Simba akaendelea na mashindano? Ndio kitachotokea leo. Kwa sababu gani? Si ameongoza kwa pointi 2. Sasa sisi tunachofanya, kuna mahakama inaitwa CAS, unaijua? Tutaambatanisha na ile barua ambayo imetoka bodi ya ligi waliosema kwamba walipokutana Simba na mtani wake, Simba alinyimwa bao halali iliyofungwa na Selemani Mwalimu. Si bodi ya ligi si walisha declare kwamba lile lilikuwa bao halali.
Bao halali.
Ina maana tukienda ku claim bao letu lile wapi CAS? CAS wakitupa lile bao si tayari. Ndio maana nakwambia Simba bingwa, watu hawajui tu. Ninaweza nikakupa mifano mingi mpaka sasa hivi. Yaani bingwa ni
Hiyo ya Mazembe tu inatosha, maana watu huko ndani usiingie. Lakini mzee Saluti, kwa namna mnavyoiona timu yenu, unaizungumziaje licha kuwa NBC imetamatika leo, lakini pia mnaanza hatua nyingine ya fainali ya CRDB, kwa namna unavyoiona timu yako?
yes. Kwanza ni washukuru mashabiki, wanachama, benchi la ufundi, wachezaji, lakini pongezi za dhati kwa mwekezaji Mohamed Dewji. Kwa sababu gani? Usajili wa dirisha dogo ndio ulikuja kuinua matumaini ya Simba kwa asilimia kubwa. Lakini pongezi zingine za dhati kwa Steven Barker. Kwa sababu gani? Alifanya Simba kuto kumtegemea mchezaji mmoja. Leo hii Simba ilikuwa inamtegemea Chama kama ndio star, lakini Steve Barker ametengeneza ule mfumo wa timu, wachezaji wote kuwa kama nini? Kama star.
Mchezaji muhimu.
Ina maana ni kama timu nzima.
Timu
Timu hii ni nzuri sana. Ningeomba viongozi wasibomoe kabisa hii timu. Wafanye cosmetic surgery, ni mapengo madogo madogo sana. Tuna bonge moja la timu. Inshallah biidhnillah tutafanya vizuri sana msimu unaokuja ndugu yangu. Yes.
La mwisho, majirani wanafurahia, wanashangilia, wanasherehekea.
Yes, majirani wanashangilia, wanafurahia. Lakini kama nilivyokuambia, sisi tunaenda kasi. Lakini katika kuangalia game ya jirani nilikuwa naangalia kwenye simu, nimeona kuna tukio moja baya sana limetokea.
Mbona kazini?
Na kila mpenda mpira inastahili asiwe mtu wa namna hiyo. Mwenzako akipata madhila, akipata matatizo, mtakie kila laheri. Kwa hiyo pale ni ajali kazini. Pole sana Pacome Peodoh Zouzoua ameumia vibaya sana, na alipoumia amenikumbusha kuna mchezaji mmoja wa Arsenal alikuwa anaitwa Eduardo alivunjika mguu mbele ya kadamnasi, lakini sio huyo tu, kuna wengi na wengi na wengi. Lakini nitoe rai kwa wanasimba, naombeni tusiingie mkenge kama tuliona washamba fulani, mshamba fulani anayesema yeye ni Simba, kumbe anavaa tu jezi ya Simba. Kipindi Chama ameumia, amelishikilia kidete, Chama ameumia, Chama ameumia. Lakini washabiki wa Simba sisi ni watu waungwana, ni watu mpira ni watani, lakini kwa kitendo kile mshabiki yoyote wa Simba asitokee kumdhihaki wala kumdemoralize moyo Pacome Zouzoua. Namtakia kila laheri, au ugue pole. Kwa hiyo ni hivyo. Lakini watani wanashangilia, washangilie tu. Haijaisha mpaka iishe. Kwa wengine labda wamekubali, ila kwa mimi hiyo hapo mpaka iishe.
Haijaisha.
Yani tutaenda kasi, tutaambatanisha ile barua mpaka tujue nini ile goli tutapewa ili tuongeze na nini na tukupewe kombe letu. Kwani Morocco na Senegal imekuwaje? Ndio itakuwa sasa hivi watu watakuja kushangaa. Kwa hiyo ni hivyo, lakini kikubwa nimependa sana washabiki na wanachama mechi ya mwisho, lakini hawakuonekana kama kukata nani jambo lolote. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Mara ya tano mtawalia, sio kitu cha kawaida hichi.
Ni mambo gani yameigharimu Simba msimu wa tano mfululizo anakosa ubingwa, huku ubingwa kwenda kwa mtani wake klabu ya Yanga? Karibu sana Dr. Mo.
Sababu za Simba kukosa ubingwa msimu hii mitano, mimi nizungumzie msimu huo wa mwaka 2026, msimu wa mwisho. Zipo sababu nyingi, lakini sababu kubwa mojawapo ambayo inasababisha Simba tukose ubingwa ni sababu za kibinadamu ambazo tunaambiwa ni sababu za kibinadamu, makosa ya kibinadamu ya waamuzi wetu wa mpira wa miguu. Ukitizama msimu huu Simba Sports Club alideserve kabisa kuwa bingwa wa NBC Premier League, lakini makosa hayo ya kibinadamu ambayo yamekuwa akinufaisha Yanga Afrika na kuidogosha Simba ndio ambao wamepelekea Simba kukosa ubingwa. Ukiangalia mechi ya Simba na Azam pale uwanja wa Chamazi, Simba anapoteza alama mbili, anaambulia alama moja dhidi ya Azam kwa kutoa draw baada ya referee Ramazan Ahmed Arajiga kutunyima penalti mbili mfululizo ambazo huenda tungezipata tungepata alama tatu. Lakini Simba anakosa ubingwa mechi ya Zanzibar, si Yanga na Simba, goli anafunga Selemani Mwalimu, goli halali, na Solomon Nchui pamoja na Leonard wa kulia anasema sio goli. Kama refari angeamua liye kali goli la Selemani Mwalimu, Simba leo angechukua ubingwa kwa tofauti ya alama moja dhidi ya Yanga. Lakini kwa sababu refari ameshapanga Simba asiwe bingwa, tumekosa ubingwa kwa staili hiyo. Kwa marefari hawa makosa ya kibinadamu ndio wapelekea Simba asiwe bingwa. Si umeelewa? Tunahitaji marefari wa haki, marefari wachezeshe mpira kwa haki na quality iamue nani bingwa uwanjani na sio makando kando ya nje ya uwanja, kwa sababu let's say wao wana kikosi bora. Mimi mbona hawajanifunga msimu huu? Nimecheza nao mechi tatu, nimewafunga kwenye kombe la Muungano nikachukua ubingwa, lakini ligi kuu nimewafunga Zanzibar wakakataa goli, nimetoa nao draw hapa Meja Jenerali Isamuhyo, si ndio? Wao si ndio timu bora? Mbona hawakunifunga msimu huu hizo goli tano goli tatu? Maana yake hawakuwa bora kama mimi. Waamuzi ndio wamewasaidia kupata matokeo. Kwa waambieni waamuzi wa nchi hii, wakina Arajiga, wakina Kayoko ndio ambao wanapeleka ubingwa sehemu fulani na sio ubora wa Yanga Afrika. Mimi nakataa. Msimu huu tumeanza vizuri, isipokuwa dirisha dogo tumesajili vizuri wachezaji bora ambao viongozi wetu wametuongezea wachezaji ambao leo wametupa kuwa na timu bora ambayo tunaiona leo hii. Ukiangalia baada ya mabadiliko ya dirisha dogo, usajili wa Innocent Liomba, Anicet Oura, Ribase Gue, Mamadou Kasari, Ismail Traore, Clatous Chama kwa dirisha dogo ndio ambao wameipa nafasi kubwa Simba kucheza mpira huu. Tangu dirisha dogo tuna miezi mitano Simba hajafungwa, lakini tuna miezi mitano kocha Steven Barker hajapoteza mchezo. Manake ni quality ya klabu ya Simba na ubora ambao nao, si unaelewa vizuri? Kwa hiyo ubingwa amechukua Yanga Afrika ni ubingwa wa dhuluma, sio ubingwa wa halali.
Dokta, kuna sehemu kwa nazungumza kwenye chombo kimoja cha habari kwamba ili Simba awe bingwa ni lazima ajifunze kuifunga Yanga. Unakubali, unakataa kwa sababu gani?
Mbona yeye hajatufunga na amekuwa bingwa? Msimu huu hajatufunga Yanga Afrika, ila mimi nimechukua taji mkononi mwake. Mimi ndiye nimemfunga, refa akakataa. Sio nzuri? Kwa sababu
Zana ya kwamba ili muwe mabingwa wa ligi kuu mnatakiwa mjifunze kuifunga Yanga haina mantiki.
Hiyo haina mantiki, kwa sababu hata Yanga amekuwa bingwa msimu huu hajanifunga, isipokuwa mimi nilimfunga ikakataliwa goli. Mbona yeye amekuwa bingwa? Maana yake alama za Yanga Afrika alama sita tu. Maana yake ukipata alama sita za Yanga huwi bingwa. Ukifungwa na Mbeya City, ukifungwa na Pamba Jiji utakuwa bingwa. Ukifungwa na Coastal, maana yake kukusanya alama nyingi as much as you can ili uweze kuwa bingwa, kwa sababu wanaangalia leo Yanga amekuwa bingwa kwa tofauti ya alama ngapi? Alama mbili tu. Maana yake ni mechi ya Zanzibar na ni mechi ambayo ya Chamazi, Simba dhidi ya Azam. Hizo mechi mbili tungepata alama sita, sisi leo tungekuwa mabingwa tofauti alama nne.
Dokta, mnalalamikia marefa, lakini kitu gani mmejifunza msimu huu kuelekea msimu ujao?
Tumejifunza marefa ndio watoa ubingwa.
Nyinyi mtafanya nini msimu ujao?
Na sisi tuwekeze kwa marefari hii tu mabingwa bana, lazima ucheze vizuri na marefari ndio upewe ubingwa, kwa sababu ama kosa ya kibinadamu siku zote yanatuumiza Simba, yananufaisha Yanga. Kwa nini wao kila siku?
Okay. Msimu uliopita kuna maeneo mlifanya ubora.
Yes.
Clean sheet zilikwenda kwa Musa Pimpin Kamara.
Kabisa.
Lakini msimu huu inaonekana Simba hata kwenye eneo la takwimu hamna maeneo ambayo mnaweza mkatembea kifua mbele, kuanzia kwenye top assist, top scorer, clean sheet na maeneo mengine kama hayo. Tafasiri inaonekana hata kwenye yale maeneo ya mchezaji kwa upekee bado Simba hamko sawa sawa kwenye msimu huu. Unaniambia nini?
Msimu huu tumeamua kucheza kitimu. Tumeacha ubinafsi kwamba tupate assist 10 au assist 100. Tumecheza ile kitimu, timu ipate matokeo, na unaona leo tuna kombe la Muungano, wao wana kombe la nini? La ligi kuu. Tunakwenda fainali ya FA, wao hawapo. Maybe inawezekana ndio kaa timu Timu ambayo ina makombe mengi msimu huu kuliko timu yoyote, au sio? Wao wana kombe moja, maana yake tunawao kucheza kitimu. Tumeacha ubinafsi kwamba mchezaji bora atoke kwetu, mfungaji bora atoke kwetu, tumeacha hiyo top assist, tumecheza kitimu kwa sababu kinachoshinda ni Simba, sio Libasse, sio Chama, sio Aula wala sio Josephine Liomba.
Leo MVP kwa msimu huu kwako nani?
MVP kwangu mimi ni Libasse Gueye.
Why?
Ni mchezaji ambaye umeona kabisa amekuwa ni contributor na amekuwa na man of the match nyingi kwa mchezaji yoyote mpaka sasa hivi.
Pole na hongera.
Asante sana.